Singida ni timu ambayo inahofiwa na kila timu. Lakini Ally ni mjanja mjanja. Ally anataka kutuingiza kingi. Lakini mimi ninachokijua Ally anasema hivyo kwa sababu Ally anamtaka mai wake.
Oh.
Ally anataka mai wake amle bara na visiwani. Ameshatangaza. Lakini na sisi Singida tuna mai wetu hapa.
Hapa hapa.
Hapa Zanzibar tunaye mai wetu Azam FC.
Kuna mai.
Baada ya kuondoka Ricardo na kocha wetu Deco ambaye alikuwa ni msaidizi wake, amebaki Tabu ambaye ni msaidizi, lakini pia kuna Nizar Khalfan. Lakini Singida ikibadilisha makocha wawili tu au ikitokea kuna hali ya makocha wawili kuondoka kwenye timu, unaweza ukasema ni ndio tukio ambao yani Singida imebadilisha makocha hata 50, kumbe ni kocha mmoja wawili. Kama sasa hivi ilikuwa na challenge watu wasema nyinyi Singida bwana kila siku mnabadilisha makocha, nikamwambia tumebadilisha makocha wangapi?
Massanza alitoka wapi? Mpaka sasa tunamjua ni Massanza, anajulikana kila mtu, ndio tunataka hapo sasa.
Mimi ni mteule, nimeteuliwa na Mungu kuja kuisemea Singida.
Haiwezekani.
Kubwa, wachezaji ambao wana uzoefu wa quality nzuri, wachezaji ambao wanaweza kuipa timu yoyote matokeo. Kwa hiyo hilo la kwanza kushukuru uongozi ambao ndo umetengeneza hii. Lakini ya pili ni kuwashukuru pia wachezaji na kuwapongeza wachezaji wenyewe wanapopambana kuisaidia timu kumaliza top 4, top ngapi, wanaifanya timu kuwa inavutia kwa watu wengi kuitazama. Kwa hiyo kabla ya kuja kwenye idara ya habari ya Bwana Massanza, lazima tujue msingi wa mambo yote haya ni upi. Msingi ni uongozi wa klabu, wawekezaji ambao wameitengeneza hii klabu na kuileta kwa Watanzania, lakini pia wachezaji ambao ndio wafanyakazi wa hii timu wanapopambana kuipa timu matokeo, watu wanafuatilia, wanapenda kujua kitu gani kinaendelea. Lakini kwenye idara yangu sasa, ambako ndio sehemu ambapo tunauza hawa wachezaji wetu, tunawafahamisha watu kinachoendelea kwenye timu yetu. Mimi na wenzangu tunajitahidi kila siku kuwa karibu na wadau mbalimbali wakiwemo mashabiki wa timu yetu, lakini mashabiki wa soka kwa ujumla, hali kadhalika wanahabari ambao ndio wadau wakubwa katika idara yangu. Ushirikiano wangu na vyombo vya habari nashukuru vinanipa support kubwa sana, mkiwemo nyinyi Bwigane TV. Nyinyi ndio mnasababisha hii timu inakuwa inaongelewa kila siku. Lakini timu inapokuwa inapata baraka pia kuzungumzwa na watu, ni jambo la kuangalia pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna timu nyingi za ligi kuu. Kwa mfano kule Tanzania bara kuna timu nyingi, timu karibia 16 ambazo zinashiriki ligi kuu, lakini kwa nini Singida inakuwa miongoni mwa timu 3 4 zinazoongelewa kila siku? Ni kwa sababu ya ukaribu ambao tuko nao, tunafanya kazi kila siku na watu ambao wanashirikiana nao. Vijana wangu idarani pale, kina Musa, kina Nasma na wengineo wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja kwenye vision ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni kazi ya kushirikiana, ushirikiano ambao tunaupata na sisi ambao tunautoa ndio unasababisha timu yetu kuwa. Lakini pia matukio yetu yamekuwa mengi.
Imezidi.
Singida huikosi kwenye matukio. Singida ikitokea kuna uwanja umefungiwa, sijui Singida imo. Ikitokea timu imefungiwa kusajili barua zile za FIFA kwenye zile PDF, Singida imo.
Singida imo.
Ikitokea sijui jambo gani, sijui chafua hali ya hewa kwa Mange humo, Singida imo.
Kwa tukutu sasa.
Si matukio yote tunayapenda, sio yote tunayoyapenda. Kwamba kuna matukio mengine yanatupa changamoto kwamba ili balaa limekaaje, tunahangaika kuliweka sawa, lakini kwa upande mwingine tunatazama kama ni baraka pia. Unapozungumzwa manake una kitu, una impact, yani unachokifanya wewe kinaonekana, watu wanakijua, wanakifuatilia. Kuna timu nyingi sana zinaachana na makocha ligi kuu, si ndio? Wanabadilisha makocha wanne watano ndani ya msimu mmoja, lakini Singida ikibadilisha makocha wawili tu au ikitokea kuna hali ya makocha wawili kuondoka kwenye timu, unaweza ukasema ni ndio tukio ambao yani Singida imebadilisha makocha hata 50, kumbe ni kocha mmoja wawili. Kama sasa hivi ilikuwa na challenge watu wasema nyinyi Singida bwana kila siku mnabadilisha makocha, nikamwambia tumebadilisha makocha wangapi? Kila siku makocha anabadilika wangapi? Kwa mtu kuja kumwambia mbona ni makocha wawili tu, anabaki anashangaa wawili. Kwa sababu mtu unamuuliza okay, aliondoka kocha gani? Aliondoka hapa ni Middendorp yule Mjerumani, lakini pia hivi karibuni Ricardo Ferreira. Nani mwingine aliondoka kwenye timu yetu? Hakuna. Hans alimaliza muda wake akastaafu na alitangaza kustaafu, na ndio maana mpaka sasa hivi hamna timu anayofundisha, amepumzika zake, anakula pension. Lakini unaweza kusema Singida imefukuza makocha 7 8. Ni wawili. Kwa hiyo hii inakupa taswira kwamba Singida ni timu ambayo ina impact kubwa. Hata ikitokea jambo dogo linalohusu Singida linakuwa ni story kubwa sana. Barua za FIFA zimewakuta Simba, walifungiwa Simba kuhusiana na sakata la Sako. Barua za FIFA zimewakuta Yanga, walifungiwa issue ya Bigirimana.
Lakini bado iko
Lakini Singida imetrendi kweli kweli, unaelewa?
ni kiasi kwamba yeye ndo
Ehe, viwanja vilifungiwa, Tabora amefungiwa uwanja, kuna uwanja wa wapi sijui kule ulifungiwa, Ihefu amefungiwa, timu karibia mikoa minne mitano zimefungiwa viwanja vyao.
Lakini Singida ikaonekana ni story kubwa kweli kweli. Sasa sisi hatuitazami hiyo kwa ubaya, tunaitazama kwa jicho chanya na inatukumbusha kwamba Singida ni timu pendwa, ni timu ambayo inafuatiliwa na watu na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama idara yangu imechangia kwenye hilo, basi nashukuru sana Mwenyezi Mungu na naamini insha Allah ni kwa nia njema na inazidi kunipa changamoto ya kufanya vizuri zaidi.
Bwana Massanza, umezungumzia ishu ya makocha na mpaka sasa tunapoona ni kocha Thabo Senong ambaye bado anaiongoza timu katika mashindano haya ya Mapinduzi. Labda hatima yake ipoje ama uamuzi kama viongozi wa Singida upoje kwa Thabo Senong pamoja na yani kocha kwa ujumla eneo hilo?
Swali zuri sana. Baada ya kuondoka kwa kocha wetu Ricardo Ferreira, timu imekuwa iko chini ya kocha msaidizi Thabo Kraus Senong ambaye analiongoza jahazi letu. Kwa bahati nzuri benchi letu la ufundi limesheheni walimu wa kutosha. Baada ya kuondoka Ricardo na kocha wetu Deco ambaye alikuwa ni msaidizi wake, amebaki Thabo ambaye ni msaidizi, lakini pia kuna Nizar Khalfan. Nizar Khalfan ni mchezaji wa muda mrefu, amecheza ligi kuu muda mrefu, amecheza nje soka la kulipwa, lakini amerejea kwenye timu yetu akiwa nafasi ya team manager. Ni team manager lakini ambaye ana leseni ya ukocha. Kwa katika kipindi hiki ambacho Ricardo ameondoka, tumemvuta Nizar Khalfan, anamsaidia Thabo Senong kusonga mbele. Sasa mustakabali wa Thabo Senong tunafikiria nini kuhusu yeye? Uongozi wa Singida umempa muda kuangalia uwezo wake wa kuifundisha timu kabla haijafikiria kutafuta kocha mwingine. Na kusema ukweli, kipimo cha Thabo Senong kinaenda vizuri mpaka hivi sasa. Mmeona tangu amekabidhiwa timu namna ambavyo timu ina perform sasa hivi, namna ambavyo uchezaji umebadilika, namna ambavyo hamasa ndani ya timu imebadilika, maelewano yaliyomo kati ya wachezaji na benchi la ufundi yanaonekana ndani ya dakika 90 ambazo tunacheza. Timu sasa hivi imeanza kuaminiwa tena, maana hapa kati Singida ilionekana kama inalegalega, na kiukweli ni mwenendo mzuri. Endapo ataendelea hivyo, kwa sababu uongozi unamtazama kwa karibu, endapo ataendelea hivyo basi msishangae kuona akakabidhiwa mikoba kamili ya kuinua timu yetu, kwa sababu tunachokitaka ni kocha ambaye ataweza kutumia hii rasilimali. Singida ni timu ambayo ina rasilimali ya kutosha. Singida hatuna tatizo la wachezaji. Ukitazama kikosi cha Singida, wachezaji wetu wote hawa ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Ni wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa sana duniani. Ni wachezaji ambao wamefundishwa na makocha bora sana. Ni wachezaji ambao wamecheza katika viwanja bora sana. Ni wachezaji ambao wana exposure kubwa. Kwa hiyo inahitaji kocha ambaye anaweza kutumia resource hii ambayo tuko nayo, na tunaona Thabo Senong anaenda vizuri. Inshallah Mungu amjalie, kama atakuwa ndiye basi anaweza kaaminiwa na akatuvusha kuelekea huko tunakwenda.
Juzi tumeongea na Ally Kamwe akasema timu pekee anayoogopa hapa Tanzania bara na visiwani, akasema ni Singida. Akikutana nayo huwa inamsumbua. Akasema yeye haombei akutane na wewe, anaomba walau majirani ndio wakutane huko Simba, sio wewe. Hii kauli unaona kweli na ukweli ndani yake, aliongea tu ile waumize ile alisema Singida wanatusumbua.
Singida ni timu ambayo inahofiwa na kila timu. Lakini Ally ni mjanja mjanja. Ally anataka kutuingiza kingi. Lakini mimi ninachokijua Ally anasema hivyo kwa sababu Ally anamtaka mai wake.
Oh.
Ally anataka mai wake amle bara na visiwani. Ameshatangaza. Lakini na sisi Singida tuna mai wetu hapa.
Hapa hapa
Hapa Zanzibar tunaye mai wetu Azam FC.
kuna mai.
Kwa kila mtu aruke na mai wake.
Ana mai wake. Ana
Kila mtu ana mai wake. Kwa hiyo Yanga anaposema haimtaki Singida, anamuogopa Singida, anakwepa ili akutane na mai wake.
mai wake.
Lakini na huku pia na sisi pia nimwambie ndugu yangu Ally Kamwe, wewe pambana na mai wako, tuachie mai wetu na sisi tutapambana naye Azam FC, tutaruka naye Kimasai. Kila mtu atapambana na mai wake. Kwa hiyo Ally asiwababaishe yule kijana, ni kijana mjanja mjanja sana. Hamjamjua tu mpaka leo. Ni kijana ambaye ana mitego yake. Kwa hiyo anazungumza kwa mitego, ana kitu ambacho anakilenga na ndio hicho anamtaka mai wake wamalizane naye. Kwa hiyo hao vurugu zao tuwaachie wenyewe na sisi tuna jambo letu hapa Zanzibar.
Massanza, mimi natamani kujua juzi kile kiwango alichokionyesha Kaseke, mimi tulikuwa tumekaa kule kwenye jukwaa andishi wenyewe tukabaki tunasema huyu Kaseke kwani kwa Casemiro au vipi? Natamani sana kujua wewe ulikuwa kwenye mudi gani muda ule baada ya mpira kumalizika, kwa sababu haituchanganya kweli kweli.
Kaseke ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu chochote muda wowote. Ni mchezaji mwenye uzoefu wa kutosha. Ni kijana mdogo sana. Ulisema ameanza mpira mapema tu. Kaseke yule ni dogo sana.
Umeongeza maji hapa hajaleta.
Si dharau tu mtoto mdogo. Dharau tu, lakini yule ni kijana mdogo. Na hiki ndio ninachokisema. Singida inapochukua wachezaji hawa kina Onyango wote vijana wadogo hawa, basi tu wameanza mpira mapema, ajira za utotoni.
Mtoto mdogo. Wewe unaweza kama mnazidi unaweza kama mzidi umri.
Onyango mbali mno.
Onyango namzidi umri mbali mno, Kaseke pia mtoto mdogo anaambia kitu. Sema hao wameanza mpira mapema, walikataa shule wakaingia kwenye mpira, wamefanya vizuri, wamefanikiwa, wanatuvimbia sasa hivi kaka zao, lakini watoto wadogo sana. Alafu Kaseke, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Ally asiwababaishe. Turudi kwenye topic ya Ally. Ally bwana asiwapagawishe, la tutamwachia mambo yake, lakini kwa kile ambacho likionyesha Kaseke, nadhani hapo tulikuwa tumeishia. Sisi tunakiona kila siku kwenye uwanja wa mazoezi. Sisi tunaona mwalimu namna anavyoandaa timu, anavyojua ubora wa kila mchezaji, na ndio maana akimpanga mchezaji kwenye mechi, mchezaji anaenda kumpa kile ambacho mwalimu alikuwa anakitaka. Kaseke ni mchezaji mzuri, huwezi kumnyima hiyo. Ni ile alikuwa anahitaji maelekezo machache ambayo mwalimu amefahamu, ameshampatia majukumu na mtamuona anazidi kung'ara zaidi kila anapopata nafasi. Kaseke kazaliwa upya hivyo. Alififia fifia hapa kati kutokana na wimbi. Sasa hivi wamekuja wachezaji wengi, majina mengi maarufu, lakini quality inabaki vile vile. Kaseke ni mchezaji mwenye quality na ndio maana tukamweka kwenye kikosi cha Singida.
Massanza, kuna kitu watu wengi watakuwa hawajui, wanamjua tu Massanza, saizi mwongeaji wa Singida Big Star, lakini pia afisa habari, yuko mitandao anajulikana sana. Watu hawajui Massanza alianzia wapi mpaka hapa. Ndio maana mdoni nikakwambia sasa leo exclusive unabidi tuipate. Massanza alitoka wapi mpaka sasa tunamjua ni Massanza, anajulikana kila mtu, ndio tunataka hapo sasa.
Mimi ni mteule, nimeteuliwa na Mungu kuja kuisemea Singida.
Haiwezekani. Tuambie Massanza alitoka wapi? Na je, alishawahi kucheza mpira?
Labda timu ya shule, la timu ya shule yenyewe ilikuwa refa. No, watu wengi wananiuliza hilo swali, wanataka kufahamu historia yangu, nimetoka wapi, kabla ya kuwa msemaji wa Singida nilikuwa wapi na vitu kama hivyo. Sasa hiyo inabidi iwe story ya muda mrefu sana, maana historia yangu ni ndefu sana sana mpaka kufika kwenye mpira.
Tia mengi mno.
Nimepitia mengi mno mpaka kuja kuibukia kwenye mpira. Lakini kikubwa mimi ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano. Nimepata shahada yangu katika chuo kikuu cha hapa hapa Dar es Salaam, kule Dar es Salaam, eti hapa Dar es Salaam.
Tunavuka tu kidogo.
Hapo ng'ambo, yes. Lakini pia nimefanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, zipo za serikali ambazo nilikuwa nikihudumu kama afisa wa mawasiliano, lakini pia zipo taasisi ambazo si za kiserikali pia nimehudumu huko. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mataasisi kwa muda mrefu, lakini sikuwa mbele ya kamera. Nimekuwa nikifanya kazi nyuma ya kamera kwa muda mrefu, taasisi mbalimbali kwa mafanikio makubwa, na ndio maana hata nilipokuja kwenye mpira, waajiri wangu walioniajiri kunileta kwenye mpira wanafahamu uwezo wangu katika idara ya mawasiliano, wakaona kabisa naweza kuja kuwa msemaji wa taasisi kubwa kama hii ya klabu ambayo iko ligi kuu. Na alhamdulillah, na nimeona nilichokuwa nakifanya nyuma ya kamera, kumbe hata mbele ya kamera naweza kukifanya vizuri, yes. Kwa ni kazi ambayo ninaifahamu vizuri. Nimeisomea, lakini hii ni mara ya kwanza nafanya kazi kwenye football industry. Sikuwahi kufanya kwenye football hapo before. Kwa hiyo nimejifunza mpira lakini huko nikiwa kazini. Yaani mimi mpira nimejifunza nikiwa msemaji. Yes, huko nyuma nilikuwa sifahamu chochote kuhusiana na mpira. Nimekuja kujifunza humu humu, lakini huwezi kujua kama ndo najifunza mpira humu humu. Yaani mtu anaweza kujua labda huyu anajua mpira kitambo huko, lakini hapana. Mimi mpira nimejifunzia Singida kupitia kazi yangu hii ya kuisemea timu, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea kujifunza kila siku.
Bwana Hussein, wewe ni msemaji, lakini nadhani kwenye timu ambayo unaisemea kuna wachezaji ambao ni kama washikaji zako ama watu wako wa karibu sana, mmezoeana, marafiki zako. Ni labda ututajie ni wachezaji gani ambao huwa ni wasumbufu sana au watu wa utani sana, hata kwenye userious, yani wao wanaweka masiara.
Deus Kaseke.
Ndio maana hajakuletea.
Nambari 1 ni Deus Kaseke. Lakini mwingine hata kwenye jambo ambalo liko serious vipi analetea makuzi ni France Kazadi. France Kazadi mfalme wa mapinduzi, ana makuzi yake. Mchezaji mwingine ambaye analetea makuzi hata kwenye jambo serious ni nani mwingine? Wapo wengi.
Walikuwa wanafanya hivi.
No, Kijiri ana baya. Nisumbui kijana wangu.
Hakuvimbii. Ese nyango.
Onyango tunaheshimiana sana, hatufanyani makuzi. Nani mwingine? Nimemtaja Kaseke, nimemtaja Kazadi, Medi Kagere. Ikipasua kichwa. Kagere ananisumbuaga sana, makuzi mengi. Yupo kijana wetu mmoja homeboy wa Singida anaitwa Frank Mkumbo, yupo ndani ya kikosi chetu pia. Naye kidogo analeteaga shida. Lakini kwa ujumla kuna ambao tunataniana kawaida, lakini kuna ambao hawako serious kabisa na mimi ni hawa niliowataja. Hawakukaa hata yani hata itufanyeje.
Yani hata jamani sasa leo
Niko mimi naona jamani tuko kazini, tuko serious. Hawazingatii, hawajali.
natamani uchukue fimbo.
Lakini tunaishi vizuri. Hata tuchukue hata bakora tutembee nao, lakini ndio hivyo tunaishi nao, maisha yanaenda.
Sasa salamu ya mwisho kwa namna ambavyo Singida imemaliza hapa kutrain, lakini tuambie mashabiki unawaahidi nini sasa, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu amesema anaenda kumtafuta mai wake na mshafuzu. Kinachotakiwa ni kwenda kupambana mchukue kombe.
Tunachoombea hapa baada ya mechi dhidi ya Simba ambayo itacheza na APR, tutapata kujua tunacheza na nani robo finali. Endapo Simba atashinda mechi hii, tunaenda kukutana na Azam FC na ndio dua yetu iko hapo. Lakini ikitokea Simba akapoteza mchezo huu, tunaenda kucheza na Mlandege. Mlandege tulicheza nao finali msimu uliopita mashindano haya haya. Kwa hiyo mechi zote mbili, timu zote mbili ambazo tutakutana nazo zote ni timu nzuri ambazo tutacheza nazo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana. Mimi nitafurahi tukikutana na Azam FC. Kwa sababu sasa hivi Azam ni timu ambayo imejitafuta, imejipata. Ukitazama kwenye ligi kuu wanauasha kweli kweli, wana wachezaji wazuri, wana quality players kama Singida. Kwa hiyo zitakutana quality mbili, Azam ikiwepo katika ubora wake, Singida kwenye ubora wake, itakuwa ni mechi nzuri. Lakini mai wetu ni mai wetu tu. Tukikutana naye inshallah tutakutana na France Kazadi, tutawakumbusha kilichotokea msimu uliopita na inshallah mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri na tutapata matokeo kwa sababu malengo yetu ni kucheza fainali na kuchukua kombe. Kwa kama Azam tutakutana naye katikati, hatutapenda Azam awe kizuizi. Lakini huu ni mpira, lolote kitokea sawa. Ila Mlandege pia tukutana nao fainali msimu uliopita, tukutana nao tena safari hii itakuwa ni mechi nzuri na tutawaheshimu, tutacheza kwa nidhamu lakini tutawafunga inshallah.
Bwana Hashimu Ibwe alisema kwamba kwenye michuano hii ya Mapinduzi kuna watu wawili ambao waganga wao wako vizuri. Alimtaja Kazadi lakini akamtaja Ngushi. Akasema yule Kazadi mganga wake wa Mapinduzi anatakiwa aongezewe pesa. Hebu unamwambia nini Hashimu Ibwe?
Salamu na ya mwisho kabisa.
Hashimu Ibwe anachotakiwa kujua si masuala ya waganga. Kwanza Mungu arogwi. Mungu arogwi.
Mungu aroge ana
Na ndio msemo maarufu ambao mimi nimejifunza Zanzibar, naondoka nao kwenda bara. Anachotakiwa ajue Hashim Ibwe, Kazadi ni mfalme wa mapinduzi.
Ana ubini pia.
Na ndio ubini wake mpya. Asante kwa kunikumbusha. France Kazadi amekuja Tanzania, amekuta utamaduni wa Tanzania tunatumia majina matatu matatu. Yeye kaja na majina mawili. Kwa hiyo baada ya kutoa ufalme wa mapinduzi hapa msimu uliopita, na amekuja nao tena hapa, ameonyesha makali yake, Wazanzibari wamemtunuku jina la tatu, ubini. Huku anaita ubini. Ubini wa Kazadi sasa hivi anaitwa France Kazadi Mapinduzi.
Kwa hatimaye kawa na majina matatu.
Hatimaye sasa Kasengu ile achana nayo. Kwa hapa watu hawaijui Kasengu kwa sababu ana Kasengu, ana Kadio, lakini hapa alikuja na France Kazadi. Sasa ubini watatu ameupatia hapa Mapinduzi, kwa anaitwa France Kazadi Mapinduzi. Pale hakuna ndumba bwana Ibwe. Pale Mungu harogwi, yule kile ni kipaji halisi. Mchezaji ambaye amecheza AS Vita kwa mafanikio makubwa. Amecheza vilabu vikubwa sana huko nje. Na sasa amecheza Wydad Casablanca. Kazadi anachokionyesha ndio kile ambacho sisi tulikiona wakati tunamsajili. Kwa hiyo hakuna ndumba, hakuna nini, ni uwezo binafsi na hapa Mungu arogwi. Kwa hiyo kama kuna mishale inapigwa kuelekea kwa Kazadi, kama watu wanapiga sindano wanaona zinadunda, wanafikiri labda kuna mganga mzuri zaidi. Hapana, mganga ni Mungu pekee, anatosha, na ndo anaibariki timu ya Singida, anambariki France Kazadi, anambariki Elvis Rupia.
Tutakuja utuambie ulianza wapi na ukaishia wapi?
Kwa hiyo hamjaridhika,
Bado yani sisi bwana wewe hatujalizika kabisa, sema tu ni muda.
mnachokitaka ni nini hasa?
Tujue wewe mpaka saa hizi ulitoka wapi, utotoni ulicheza mpira ulitoka wapi mpaka saa hizi?
Mtarogwa.
Lazima tutajua tu.
Tutawafahamisha. Najua siku moja tutakaa, tutazungumza kwa undani. Tutazungumza vizuri, tutafahamiana vizuri. Najua ni story ambayo watu wengi wana hamu ya kuisikia. Leo nimeigusia kidogo, lakini tutapata muda tutaizungumza kwa undani. Watu watajua uwezo wangu na mje na mpira niwaoneshe vitu vyangu kipindi niko mdogo,
Wakajua wewe kama Mourinho ambaye hajacheza.
wajue kama nimo pia.
Kumbe hata nafasi ya ukocha unaweza kupewa ukapiga tu.
Kama Ali kocha. Na mimi nataka nijifunze kuwa kocha inshallah ile siku
Asiwanyanyaza akasema yeye ndio semaji kocha tu peke yake.
kabisa kabisa.
Bwana shukrani sana.
Bwana, asanteni sana.
Haina noma bro.